Sma, tugeukie sasa kile kuna taarifa ambayo imetolewa jana.
Naam.
Mtoto aliyekuwa rais wa Libya, Gaddafi, Muammar Gaddafi, amefariki kwa maana ya kupoteza maisha.
Saifullah. Naam.
Bado taarifa zake za kifo ilikuwa ni chanzo ni nini, havijawekwa wazi, lakini imetokea. Sma, tumezungumza mambo mengi sana kuhusu kesi ya Muammar Gaddafi na Libya inavyoendelea. Hichi ambacho kinachotokea inamaanisha nini hasa? Maana watu walikuwa wanamuona kama labda huyu anaweza kaja akairudisha Libya ambayo babake alikuwa ameitengeneza.
Ukimfuatilia Machiavelli, mmoja wanafalsafa ambao wanaheshimika sana, anakwambia ukitaka kufanya mabadiliko, umevamia nchi. Zamani si walikuwa wanavamia nchi ile. Ukitaka kuidhibiti, inabidi kiongozi na familia yake yote lazima uimalize, asibaki hata mmoja. Kwenye Bolshevik Revolution na wengine tumeshaona, unakuta familia nzima, mfalme, mke wake na nini, watoto labda wanakalishwa, njoo mpige picha, alafu wanauawa wote, au familia zingine, kwa sababu akitoka mmoja kati ya wale atakuwa ni chemchem ya matumaini, watu anaweza kaunganisha watu. Kwa hiyo Saiful Islam, ndio maana hata Saddam wamemuondoa yeye, Uday na Kusei ambao walikuwa watoto wake, walikuwa wanaaminika, walikuwa na nini, wameondolewa wote. Kwa hiyo hana mrithi, kwa hiyo that's dead. Saiful Islam alikuwa analeta matumaini Libya, na Walibya walikuwa wanamkubali kwa sababu baada ya kuona mistake walioifanya ya kumwondoa Gaddafi, wakawa yule alikuwa na uwezo wa kuwaunganisha na kuwaambia na kuwafanya wawe kitu kimoja.
Kuambia.
Mimi taarifa nilizokutana nazo ni kwamba kapigwa bunduki katika mji ambao alikuwepo, kapigwa risasi, kauawa.
Oh.
Sijaweza kuziverify 100% kwa sababu kwa kweli nina mambo mengi. Yaani wewe nadhani unajua, ilibidi tufanye jana, mambo yameingiliana.
Yeah, sure. Hii itakuwa jana ni kweli.
Si unaona tunajitahidi kidogo kidogo, studio yetu hii haikuwepo last time. Umeona kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo baadaye utaonesha tunajitahidi. Kwa hiyo kuna harakati nyingi zinafanyika, muda pia unakuwa ni nani. Kuna ile interview ambayo tumeifanya na Henry, jamani nashauri watu sana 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 mwende mkaiangalie, Decolonizing. Atakaielewa ile utakuwa umejitoa kwenye minyororo ya ukoloni mambo sasa. Na kushauri sana naenda kwenye YouTube channel yangu ya DJSMA255. Kwa ile ni interview ambayo nilikuwa naifanya. Kuna leo Tanzania ambazo zinafanyika, kuna project nyingi ambazo zinafanyika. Kwa hiyo kuna sometimes inabanwa kufanya vitu kwa sababu mimi ndo nifanye research, ni shoot nini, umeona eh? Mungu anasaidia, soon nitakuwa na team na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeiona, nasikitika, yule alishaonesha mwanga na alikuwa na uwezo kukusanya watu, kwa hiyo imebidi wamuondoe.
Mwanga.
Kwa hiyo ambayo unajua michezo hii ya power hushangai.
Mwisho wa Libya ni nini hasa kama mpaka watu leo miaka mingapi imepita sasa hivi 15 tokea kifo kilitokea cha mpaka leo unadhani nini hasa Libya na mwisho wao?
Libya ndio itakuwa kama Kongo tu. Tena bahati mbaya niwape pole sana wa Kongo. Juzi kuna wachimbaji zaidi ya 200 wamefariki katika maporomoko ya machimbo kule, na wape pole sana, lakini ndo mazingira ambayo ndugu zetu wa Kongo wako pale, mazingira yao na wanazozitoa ndo zinakuja kwenye simu zetu, kwenye laptop zetu, kwenye electronic zetu, na makampuni makubwa yanatajirika, lakini wanaofanya kazi ndo hao.
Oh, rest in peace.
So unatakiwa uwe, yani kuna ukishaweza kwenda juu kwenye level fulani ukaelewa michezo inavyochezwa, sehemu yoyote yenye chaos ndo watu ambao wana run dunia wanafaidi zaidi, kwa sababu wakati nyinyi mnapigana wenyewe kwa wenyewe, wao wanachota tu, wanachota, kwa sababu nyinyi hamwezi mkawa busy mnadili na migodi yenu, wakati nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnapigana, mnachambana, hamwezi mkafanya mambo ya maendeleo. Kwa hiyo wanaendelea kuchota tu, umeona eh? Kwa hiyo chaos, wao wanafaidi kwenye chaos. Kwa hiyo ile kwa jinsi ilivyo, wao ndio optimal, ndio the best situation kwa wao, kwa faida yao wao.
Oh.
Yes.
Kutokana na hii hali ya utulivu.
Yes, kutokuwa na hali ya utulivu. Kukishakuwa na utulivu ndio watu hivi ushakuwa na let's say watu wakati wanapigana, kachaniwa nguo, kadondoka, kachubuka, sijui nini, hajui wala hapay attention.
Kweli,
Lakini baada ya vita anaanza kuangalia, ah, nguo yangu imechanika hapa, hapa nimetoka damu, hebu wallet yangu iko wapi?
kumbe
Simu nani anayo? Sijui mkufu wangu. Unaanza kupay attention. Kwa hiyo Hata nchi yetu, unaona hapa Tanzania tunapoanza kugombana gombana wenyewe nini nini nini, hatuna muda wa kuangalia mambo ya maendeleo na kufanya mambo ya maendeleo. Congo same thing, ndio maana wako kwenye maugomvi na wataendelea kwa ugomvi. So Libya itabaki kwenye module hiyo hiyo, Syria the same, Afghanistan mpaka leo iko the same, Iraq mpaka leo iko the same. Next inatakiwa pia Iran iwe the same.
Hivi kwa mfano huu ambao umeuona, Gaddafi alifanya kosa kuintroduce watoto wake katika public, ama viongozi watakuwa wafanye nini hasa juu ya hasa ambao pengine wanakuwa na migogoro na mataifa makubwa, hasa kwa expose watoto wao kwamba mimi huyu na huyu na huyu ndo watoto wangu?
Naam. No, mimi sidhani ni kitu ambacho kiko neutral. Kuna baadhi ya viongozi ambao wameintroduce watoto wao na wakafanya vizuri kwa mafanikio, na kuna baadhi ambao wameintroduce watoto wao lakini haikufanya vizuri. Kwa hiyo haina formula black and white. Mfano, mmoja wa viongozi bora kabisa na waungwana wa Tanzania ni Ali Hassan Mwinyi. Sawa? Mtoto wake sasa hivi ni kiongozi wa Zanzibar na tunaona ubora wake katika kufanya kazi. Mwalimu Nyerere ambaye ndo founding father ana watoto wake, lakini watoto wake ukitoa mmoja hawakuingia kwenye siasa.
Kweli kabisa.
Mkapa same thing, sikuwahi kuona mtoto wa Mkapa akiingia kwenye siasa, lakini Kikwete ana mtoto wake ambaye sasa hivi ni waziri. Sawa. Kwa hiyo haina formula. Inawezekana kila mtu kama kiongozi, kama falsafa ya familia, anaweza akataka watoto wake waingie kwenye uongozi, sio mbaya. Wengine wanaweza kuona kwamba hafai kuingia kwenye uongozi, nataka muwe raia wa kawaida. Haina formula kwa kweli. Naam.
Okay, sawa. Tugeukie sasa hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi. Dunia sasa hivi imekuwa na vitu vingi sana sema, wakati mwingine mpaka sasa mambo unakuta typical yanakuwa ni mengi kweli. Kinachoendelea sasa hivi Marekani ni kuhusu ripoti ya Jeffrey Epstein.
Epstein, naam.
Mambo yamekuwa ni mengi sana sema, na watu wakasema kwamba hii ripoti ya Epstein sasa.
Tuna unbox kifaa cha kazi. Mwanafuse, nenda tu MacBook Point, utakuja kunishukuru ukitoka hapa. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support, ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code, itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina.
Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.